Kazi ya kufanya sisi mwezi wa Januari.
Ndio.
Tunataka huu mradi.
Na mwandishi wetu.
Mimi kwa macho yangu nikitizama hapa hii kazi bado.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ametembelea ujenzi wa mradi wa maonesho ya biashara katika eneo la Nyamanzi, wilaya ya Magharibi B, na kusema kuwa hajaridhishwa na maendeleo ya ujenzi huo wa mradi.
Au mkija kuniambia mimi habari ya kama sitaki kusikia. Mwisho wa mkataba. Nikitizama hii kazi hapa kuna kazi nyingi sana.
Rais Daktari Mwinyi amesema kuwa mradi huo umepangwa kukamilika Disemba mwaka huu, lakini hadi sasa kiwango cha utekelezaji wa ujenzi wake umefikia asilimia 38 tu, jambo linalokwenda kinyume na makubaliano.
Kuna landscaping yote hii siku na hiyo hata zege moja halijapigwa pale. Tunasema tunaenda tukitizama zege tutaanza
Amewataka wanaosimamia ujenzi huo kuhakikisha kuwa wanatumia muda uliobaki kufanya kazi ili kwenda sambamba na makubaliano ya ujenzi wa mradi huo.
haijalishi kabisa. Nataka nikwambieni ukweli. Kamanda upo. Nyinyi ni vikosi,
Na hapa ndio maelezo yake sahihi katika habari hii.
Tuna kazi ya kufanya sisi mwezi wa Januari.
Ndio.
Tunataka huu mradi. Mimi kwa macho yangu nikitizama hapa hii kazi bado. Au mkija kuniambia mimi habari ya kama sitaki kusikia. Mwisho wa mkataba.
Ndio.
Nikitizama hii kazi hapa kuna kazi nyingi sana bado. Nataka nikwambieni ukweli kabisa. Kamanda upo hapa. Nyinyi ni vikosi, msituangushe. Msituangushe. Kama kulikuwa kuna changamoto zipo, ndio maana yake kwamba nyinyi mshauri elekezi umeifanya hii kazi mpaka tukapata bei, tukaikubali bei, tuko tayari kutoa, tumeshatoa 40%, kazi haijafika 40%. Sasa maana yake wewe hujaisimamia hii kazi. Lakini mimi huku nyuma wala sitaki kurudi nyuma. Kutoka hapa kwenda mbele 60% kama utamaliza hii kazi kwa mwezi mmoja, ndio ninachotaka kuja kuona.
Yeah.
Na lazima ufike. Hadithi sitaki.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Kuna vifaa au mabwana kama hawana, vipo wa kodi. Hamna watu, watafutwe watu wa ziada ya nguvu kazi, lakini sisi tunataka kazi kwa sababu wakati tunakubaliana bei, haya yote yalikuwa put into consideration. Manake hamkupewa bei bila kutizama hapa, mlikuja mkatizama, mkasema bei ndio hii, tukasema tunakubali.
Ndio.
Sasa hadithi hatutaki sisi.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Sasa kama miezi mitano mmefanya 38%, mnataka kuniambia 60% iliyobaki mtafanya kwa mwezi mmoja? Hicho ndo nachotaka kuja kuona.
Mheshimiwa Rais, kwa nature ya kazi jinsi ilivyo, kazi zinazokuja sasa kuanzia sasa hazitegemeani. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwingine atakapokuwa anafanya kazi point A, kikosi kingine kinafanya point B, kingine C, D. Kwa mara ya kwanza kazi zilikuwa zinategemeana. Kusudi ufanye chochote humu ndani kwa lazima clearing ifanyike kwanza.
Umenisikia mimi ninavyosema?
Ndio.
60% in one month ndio changamoto iliyoko hapa.
Yes.
Kama mmefanya 5 months 38%, mna 60%, in fact zaidi ya 60%, mna 62% in one month.
Ndio.
Hilo ndo nataka liwe. Kama kulikuwa kuna changamoto zipo, ndio maana yake kwamba nyinyi mshauri elekezi umeifanya hii kazi mpaka tukapata bei, tukaikubali bei, tuko tayari kutoa, tumeshatoa 40%, kazi haijafika 40%.
Naam, shukrani sana mtazamaji kuendelea kufuatilia habari hizi. Mimi ni Uswege Mwaka katika habari za kijamii, maendeleo, siasa, michezo, burudani pamoja na masumbwi. Niko hapa mwanahabari wako, nitakujuza yote yanayojiri. Kwa heri kwa sasa.
Sasa maana yake wewe hujaisimamia hii kazi. Tuna kazi ya kufanya sisi mwezi wa Januari.
Ndio.
Tunataka huu mradi.
Na mwandishi wetu.
Mimi kwa macho yangu nikitizama hapa hii kazi bado.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ametembelea ujenzi wa mradi wa maonesho ya biashara katika eneo la Nyamanzi, wilaya ya Magharibi B, na kusema kuwa hajaridhishwa na maendeleo ya ujenzi huo wa mradi.
Au mkija kuniambia mimi habari ya kama sitaki kusikia. Mwisho wa mkataba. Nikitizama hii kazi hapa kuna kazi nyingi sana.
Rais Daktari Mwinyi amesema kuwa mradi huo umepangwa kukamilika Disemba mwaka huu, lakini hadi sasa kiwango cha utekelezaji wa ujenzi wake umefikia asilimia 38 tu, jambo linalokwenda kinyume na makubaliano.
Kuna landscaping yote hii siku na hiyo hata zege moja halijapigwa pale. Tunasema tunaenda tukitizama zege tutaanza.
Amewataka wanaosimamia ujenzi huo kuhakikisha kuwa wanatumia muda uliobaki kufanya kazi ili kwenda sambamba na makubaliano ya ujenzi wa mradi huo.
Haijalishi kabisa. Nataka nikwambieni ukweli. Kamanda upo. Nyinyi ni vikosi,
Na hapa ndio maelezo yake sahihi katika habari hii.
Tuna kazi ya kufanya sisi mwezi wa Januari.
Ndio.
Tunataka huu mradi. Mimi kwa macho yangu nikitizama hapa hii kazi bado. Au mkija kuniambia mimi habari ya kama sitaki kusikia. Mwisho wa mkataba.
Ndio.
Nikitizama hii kazi hapa kuna kazi nyingi sana bado. Nataka nikwambieni ukweli kabisa. Kamanda upo hapa. Nyinyi ni vikosi, msituangushe. Msituangushe. Kama kulikuwa kuna changamoto zipo, ndio maana yake kwamba nyinyi mshauri elekezi umeifanya hii kazi mpaka tukapata bei, tukaikubali bei, tuko tayari kutoa, tumeshatoa 40%, kazi haijafika 40%.
Sasa maana yake wewe hujaisimamia hii kazi, lakini mimi huku nyuma wala sitaki kurudi nyuma, kutoka hapa kwenda mbele 60% kama utamaliza hii kazi kwa mwezi mmoja, ndio ninachotaka kuja kuona, na lazima ufike. Hadithi sitaki.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Kuna vifaa au mabwana kama hawana vipo wakodi, hamna watu, watafutwe watu wa ziada ya nguvu kazi, lakini sisi tunataka kazi, kwa sababu wakati tunakubaliana bei, haya yote yalikuwa put into consideration. Manake hamkupewa bei bila kutizama hapa, mlikuja mkatizama mkasema bei ndio hii, tukasema tunakubali.
Ndio.
Sasa hadithi hatutaki sisi.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Sasa kama miezi mitano mmefanya 38%, mnataka kuniambia 60% iliyobaki mtafanya kwa mwezi mmoja? Hicho ndo nachotaka kuja kuona.
Mheshimiwa Rais, kwa nature ya kazi jinsi ilivyo, kazi zinazokuja sasa kuanzia sasa hazitegemeani. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwingine atakapokuwa anafanya kazi point A, kikosi kingine kinafanya point B, kingine C, D. Kwa mara ya kwanza kazi zilikuwa zinategemeana. Kusudi ufanye chochote humu ndani kwa lazima clearing ifanyike kwanza.
Umenisikia mimi ninavyosema?
Ndio.
60% in one month ndio changamoto iliyoko hapa.
Yes.
Kama mmefanya 5 months 38%, mna 60%, in fact zaidi ya 60%, mna 62% in one month.
Ndio.
Hilo ndo nataka liwe. Kama kulikuwa kuna changamoto zipo, ndio maana yake kwamba nyinyi mshauri elekezi umefanya hii kazi mpaka tukapata bei, tukapata bei, tuko tayari kutoa, tumeshatoa 40%, kazi haijafika 40%.
Naam, shukrani sana mtazamaji kuendelea kufuatilia habari hizi. Mimi ni Uswege Mwaka katika habari za kijamii, maendeleo, siasa, michezo, burudani pamoja na masumbwi. Niko hapa mwanahabari wako, nitakujuza yote yanayojiri. Kwa heri kwa sasa.
Sasa maana yake wewe hujaisimamia hii kazi.